Hamjambo popote mlipo, karibu katika ukumbi wa Kiswahili. Jina langu ni Mwalimu Edwin Nyabuto. Siku ya leo tunaenda kuangazia maneno ya uongozi au maneno ya utawala. Katika kipindi cha leo tunaenda kuangazia ngazi tofauti tofauti za uongozi katika jumuiya yetu ya Kenya. Katika nchi ya Kenya kuna ngazi tofauti za utawala, na tukianzia ngazi ya chini kabisa ni ngazi ya kata ndogo. Kata ndogo ndiyo sehemu ya chini ya uongozi nchini Kenya, na kata hii inaongozwa na naibu wa chifu. Anayeongoza kata ndogo ni naibu wa chifu, akifuatwa na kata au lokesheni. Kata au lokesheni inaongozwa na chifu. Kwa hivyo ile ndogo kabisa tumesema ni kata ndogo ambayo inaongozwa na naibu wa chifu akifuatwa na lokesheni au kata ambayo inaongozwa na naibu wa chifu. Kutoka hapo kuna kiwango au kitengo kingine cha uongozi ambacho ni tarafa, au divisheni. Divisheni. Tarafa au divisheni huongozwa na mkuu wa tarafa. Mkuu wa tarafa ndiye kiongozi wa tarafa au divisheni. Kisha kuna kaunti. Nchini Kenya kuna serikali mbili. Kuna serikali kuu na serikali ndogo ambayo ni serikali ya kaunti. Serikali ya kaunti huongozwa na gavana. Na nchini Kenya kuna kaunti 47 na kila kaunti ina gavana wake. Kwa hivyo nchini Kenya kuna magavana 47. Na pia kuna eneo bunge. Eneo bunge huongozwa na mbunge. Mbunge huchaguliwa na watu kwa kupigiwa kura ili awawakilishe katika bunge. Pia kuna taifa sasa. Taifa kwa ujumla. Taifa letu ni Kenya. Na taifa la Kenya huongozwa na rais. Samahani. Huongozwa na raisi. Raisi ndiye kiongozi mkuu katika eneo au katika ngazi za uongozi. Tumesema yule mdogo kabisa ni naibu wa chifu ambaye anaongoza lokesheni au kata ndogo, na yule mkubwa zaidi ni rais ambaye anaongoza taifa nzima. Natumai kipindi hiki kimekuwa cha manufaa kwako.